Kamanda wa polisi mkoani Kagera Awadh Juma Haji amesema kuwa tukio hilo limetokea Oktoba 11 mwaka huu saa 8:45 mchana, ambapo mtuhumiwa huyo alimkata mke wake shingoni mara nne kwa upande wa nyuma na kusababisha kifo chake papo hapo.
Inasemekana wakati mtuhumiwa akitekeleza tukio hilo la kumkatakata mke wake na mke wake akawa anapiga kelele, alitokea kijana ambaye ni mtoto wao, kijana wa kiume mwenye umri wa miaka 14, na kwenda kusaidia ili kuzuia baba yake asifanye tukio hilo, na ndipo baba yake akawa amemgeukia kutaka kumdhuru kijana huyo, na ndipo kijana huyo akakimbia na kuanza kupiga makelele, na hatimaye wanakijiji wakaweza kujitokeza na kufanikiwa kumdhibiti huyo mtuhumiwa, na baadaye taarifa kufikishwa kwetu jeshi la polisi, na tukaweza kufuatilia na hatimaye kumkamata mtuhumiwa.
Kwa mjibu wa kamanda huyo, baada ya mtuhumiwa kukamatwa amekiri kuhusika na tukio hilo na kutumia fursa hiyo kutoa wito kwa wananchi kuacha kujichukulia sheria mkononi na badala yake watumie vyombo vya sheria vilivyopo kumaliza matatizo yanayojitokeza katika jamii. Nikiripoti kutoka Bukoba mkoani Kagera, Lilian Rugakingira, EATV.